Na machache rohoni ambayo yanisumbua kichwani, sikilizeni chabari na wasomea. Wananchi tusitoroke sensa, tujiandikishe.
Mohamed Rashid Mkwanda, mkazi wa kijiji cha Legeza Mwendo, kata Kidodoma, wilaya ya Tunduru, mkoani Ruvuma, ambaye ni mlemavu wa macho lakini mtaalamu wa kugani mashairi mbalimbali ambayo anayaandaa yeye mwenyewe licha ya kuwa mlemavu wa macho na ulemavu aliopata toka akiwa mtoto. Anasema anaishi peke yake kwenye nyumba huku msaada mkubwa akiupata kutoka majirani ambao anaguswa na maisha yake, lakini kwa asilimia kubwa shughuli za kujitafutia riziki anafanya yeye mwenyewe. Na hapa anazungumza na mbunge viti maalum kwa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi wakati mbunge huyo alipofika kwenye kata ya Kidodoma kwenye kuhamasisha zoezi la sensa, na mheshimiwa mbunge aliahidi kumsaidia Bwana Mohamed Rashid Mkwanda fimbo maalum ambayo itamsaidia katika shughuli zake.
Kwanza nikupe pole sana kwa hii hali ya ulemavu.
Asante.
Lakini huu ulemavu ulipata lini?
Ulemavu huu mimi nilipata tangu kuzaliwa,
Tangu kuzaliwa wewe hujapata kuona dunia?
ndio kama nilivyosema kwamba dunia sioni kwenye shairi.
Una mke?
Sina mke.
Sasa nataka kujua unasaidiwa na nani? Maana yake katika hali hiyo utahitaji kupata huduma ya chakula, kupata huduma ya namna hata ya kuelekezwa, huku ni msalani, hapa ni sebuleni, hapa ni chumbani mahali pa kulala. Unafanyaje?
Mimi dadangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, nina akili ya kuzaliwa nayo. Kwanza hata kupika najipikia mwenyewe, ile chakula ninasaidiwa na wananchi yoyote aliyokumbuka.
Aha, kwa hiyo sasa unawezaje kujua pale naenda kuchota maji au nini?
Maji yapo bombani pale, ndio kwa sababu ilipo karibu.
Aha, umeshawahi kutembelewa na watu wowote labda wa kuweza kukupa msaada na nini?
Msaada wa aina gani?
Labda pengine wakakusaidia kwa namna moja nyingine, labda kukusaidia pesa za kujikimu na nini?
Pesa za kujikimu hapana.
Pole sana. Na mimi leo nakuchangia kidogo tu hii kwa ajili
Asante.
ya mahitaji madogo madogo, kwa sababu sikujua kama utakuwepo huku, lakini nakupongeza sana kwa kipaji hicho ambacho Mungu amekupa.
Asante. Ndio.
Wako wengine ambao wanaona kabisa, wana macho, wana nguvu, lakini hawataki kufanya kazi, wanataka waishi kwa kuombaomba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninakupongeza sana sana sana. Lakini mimi kama mbunge nimeguswa, ninajua kabisa viko vifaa ambavyo wanatumia watu wasioona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale nyumbani kwangu ninazo fimbo ambazo wanakuwa wanatumia walemavu wasioona. Kwa hiyo nitakuletea fimbo moja hapa.
Aha.
Mheshimiwa diwani na madiwani wa viti maalum watakuja kukuletea wa halmashauri ya Tunduru.
Asante.
Bistawa Timamu, diwani viti maalum halmashauri ya wilaya Tunduru, ambaye pia ni katibu wa mbunge viti maalum katika wilaya Tunduru, amesema tayari ameshamkabidhi fimbo Bwana Mohamed Mkwanda. Pia kuna mlemavu mwingine tayari ameshakabidhiwa baskeli na mheshimiwa mbunge.
Pia tulipokuwa na rasi, alikuja mlemavu wa viungo ambaye hana uwezo wa kutembea, anatembea baskeli. Na pale alitoa ahadi ya baskeli na baskeli ilishafika, tulishakabidhi. Kwa hiyo nataka niongezee kwenye maeneo haya ya simenti kwa sababu nilikuwa ahadi wakati wa sensa, kwa hiyo tuliahidi na hivyo vitu vingine ambavyo tumeshavikabidhi.
Baada ya muda kupita, ile ahadi ya mheshimiwa mbunge viti maalum kwa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ya kumpatia Bwana Mohamed Rashid Mkwanda fimbo maalum ambayo inatumiwa na walemavu wa macho akaitimiza kwa kumkabidhi fimbo hiyo. Na huyu hapa Bwana Mohamed Mkwanda anamshukuru mheshimiwa mbunge kwa msaada huo, huku akiomba msaada mwingine wa kurekebishwa nyumba yake. Na diwani wa kata hiyo anamshukuru mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi kwa kutimiza ahadi yake mifuko ya saruji ambayo anakiri tayari ameipokea.
Naongea na Bwana Mohamed Rashid Mkwanda, ni bwana mashairi wa Kigoma. Nashukuru kwamba ile ahadi yenu mmeitimiza, ile fimbo nimeipata na nimepokea kwa mikono miwili. Nashukuru nimepata fimbo tena, nimepata kabisa fimbo na diwani, na ninasema pongezi kwa huruma wenu. Huyu bwana mama namshukuru kabisa, na ni kiongozi mwenye huruma, na tupo naye pamoja na nategemea. Nyumba yangu ni ndogo sana.
Mimi kwanza namshukuru sana kiongozi huyu kwa Kwa kutekeleza kile ambacho alikuwa amewaahidi wananchi. Kwa kweli tumeshukuru kwa pamoja, kijiji cha Ipanje wameshukuru sana kuzipata zile simenti. Tayari wanaanza kujenga msingi kwa sababu walikwama kwenye mambo ya simenti. Tofali zilikuwa pale ziko tayari, lakini simenti ilikuwa na kianzio cha kujengea msingi hakuna. Lakini baada ya kuipata ile simenti, kiukweli wameshukuru sana, na wameniambia mwambie kiongozi kwamba tupo naye pamoja sana, na wamemwambia kuwa na maisha marefu, lakini bado habaki kuwa kiongozi wao.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Ndaenda.